Kwa majina naitwa Abdallah Salum Mwakilima. Ndiye mwenyekiti mwenye dhamana ya kuwatumikia machinga katika wilaya ya Kinondoni, lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu Machinga Taifa, yote kupitia shirikisho la Machinga Taifa SHIUMA. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa kwa sababu kubwa, nataka tuzungumze mawili kama sio matatu. Jambo la kwanza ambalo nahitaji tuzungumze, tunafahamu tarehe 28 mwezi huu katika viwanja vya Tanganyika Packers wilaya ya Kinondoni na mkoa wa Dar es Salaam kuna tukio kubwa la Chama cha Mapinduzi kuzindua kampeni zake. Hivyo tunaomba niwape taarifa wa machinga wote wa wilaya ya Kinondoni kwenye kila engo ya wilaya ya Kinondoni, tujitokeze kwa wingi kwenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uzinduzi wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi. Twendeni tukaone ni kwa namna gani ilani ya Chama cha Mapinduzi imezungumza na inakwenda kufanya kwetu sisi wa machinga kwenye kipindi hiki cha 2025 2030. Hatuna haja ya kukaa majumbani kwetu tena, lazima tukamuunge mkono Mheshimiwa Rais, tukamuunge mkono juhudi hizi kwenye uzinduzi huo, ili tuweze kufahamu ilani ile inazungumza nini kwenye upande wetu sisi wa machinga, na tukitoka pale twende tukaone yale ambayo yamezungumzwa kwenye ilani, tuhakikishe sisi viongozi yanatekelezwa kwa wamachinga husika. Tunafanya haya kwa sababu kubwa, Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi kwetu sisi wamachinga wa taifa hili la Tanzania. Moja, kututambua kama wamachinga na kuielekeza Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake maalum na makundi maalum iweze kutuhudumia. Lakini mbili, kutujengea ofisi kwenye kila mkoa katika taifa letu la Tanzania. Kuna ofisi ya mkoa ya wamachinga na ya SHIUMA hapo. Kwa hiyo yote hii tunaona hakuna zaidi ya kumshukuru Mheshimiwa Rais na kumuunga mkono kwenye kila hatua ambayo anaifanya. Tumeona ni kwa namna gani amefanya kutupatia mikopo ya gharama nafuu, mikopo ambayo inapatikana kupitia Wizara ya Maendeleo, Jinsia na Makundi Maalum kwa kushirikiana na benki ya NMB. Hasa wamachinga tunataka nini zaidi ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika jitihada zake ambazo anazifanya? Na ndio maana tunawaomba wamachinga wa wilaya ya Kinondoni kwenye kila engo tujitokeze kwa wingi kwenda kumuunga mkono siku ya tarehe 28 katika uzinduzi wa kampeni katika viwanja vya Tanganyika Packers. Tujitokeze kwa wingi, na sisi tuko tayari, tumeshazungumza na wamachinga kwenye kila eneo wilaya ya Kinondoni. Tutakuwa wengi mno na magari yapo ya kutuchukua na kuturudisha. Yote haya ni kwa sababu ya kwenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Tunaomba sana wamachinga hata wa mkoa mzima wa Dar es Salaam tujitokeze pale kwenye viwanja vya Tanganyika Packers tukaone na mama aone ni kwa namna gani mambo ambayo anatufanyia na sisi tunamuunga mkono. Mpango na mipango mikakati ya kutufanyia sisi wamachinga ni mingi, hii ambayo ameshatekeleza, tukaone anataka kutekeleza nini kwenye kipindi cha 2025 2030. Hivyo nimeona niwape taarifa wote wamachinga wote wa taifa letu, twendeni Tanganyika Packers tukamuunge mkono Mheshimiwa Rais katika uzinduzi wa kampeni ya Chama cha Mapinduzi siku ya tarehe 28 mwezi huu hapa pale hapa Kinondoni katika maeneo ya Tanganyika Packers. Pili, niombe niwaambie wamachinga wa wilaya ya Kinondoni, tunafahamu siku mbili hizi kimefanyika kikao na kikao kile kimeleta hali ya sintofahamu kwenu wamachinga wa wilaya ya Kinondoni na masoko mengine yote. Tuwaombe tulieni kwenye hiki kipindi. Tunafahamu mimi ndo mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni na hakuna mbadala wake kupitia shirikisho la wamachinga Tanzania SHIUMA. Tunafahamu namna ya kumuondoa kiongozi, tunafahamu namna ya kumuondoa kiongozi yoyote, lazima ipite kwenye misingi ambayo inatakiwa kumuondoa, sio inapita katika namna ambayo sio sawa, au tukitafsiri namna ya kihuni sio sawa kufanya uhuni kwa ajili ya kutengua uongozi wa mtu ambao unaleta tija kwa wamachinga wote katika wilaya ya Kinondoni. Na tunafahamu dhamira ya kikao kile, tunafahamu tija kikao kile ni kuona ni kwa namna gani tunashindwa kusema maneno ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya katika taifa letu la Tanzania. Tumejitokeza kuhakikisha tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kila jitihada ambazo anazifanya, lakini tumejitokeza kuhakikisha tunapita kwenye kila soko katika wilaya ya Kinondoni na mkoa mzima wa Dar es Salaam na taifa zima la Tanzania kuhakikisha tunasema mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya, lakini kuwahamasisha wamachinga washiriki kwenye uchaguzi wa Oktoba.
Ili wakapate haki yao ya msingi ya kwenda kuchagua kiongozi ambaye wanamtaka. Sasa tunachofanya hizi juhudi, wanajitokeza kikundi cha watu kinafifisha juhudi zetu za sisi kwenda kusema mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Lakini inauma zaidi kuona watu ambao Mheshimiwa Rais amewateua kuhakikisha anatumikia sisi katika maeneo yetu ndio ambayo hawahitaji sisi tupite kwenye hayo maeneo tukaseme mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Inatupa giza na inatushangaza kweli kweli kuona ni kuna nini hapa katikati, au kuna ajenda gani ya siri ambayo inafanyika ili mradi kumkwamisha na kuzuia watu wasiseme mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya katika taifa letu la Tanzania. Sisi Kinondoni tunajivunia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo mengi ambayo anafanya katika masoko letu. Leo mkipita kwenye soko la Magoni ni soko la mfano. Leo ukipita kwenye tukienda Bunju kule kuna masoko ya mifano, lakini ukipita pale Mwenge pia unaona wamachinga wamejipanga na wanafanya biashara zao vizuri, tofauti na miaka mingine ya nyuma watu kwa kufanya biashara pale unakimbizwa unafanywaje, lakini leo wametulia wanafanya biashara. Tunakwenda kusema kwa wamachinga na kwa wafanya biashara mbalimbali katika maeneo yao, wanajitokeza kikundi kichache kuzuia hizo jitihada za sisi kusema mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anafanya katika taifa letu. Nataka tuwaambie, acheni, na tutokubali kuona mtu anajitokeza mbele kutuzuia. Sisi wamachinga tumejitokeza kuhakikisha tutasema yale yote mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Tutasema bila woga, bila hofu na bila kuzuiwa na mtu yoyote. Kwa mtu yoyote ambaye anaendekeza itikadi ya kutuzuia, leo tunasema waache, lakini wakiendelea kutuzuia tutakuja kusema hapa tena kwenu waandishi wa habari na kumwambia Mheshimiwa Rais fulani na fulani hawahitaji tuseme mazuri ambayo wanayafanya, na sijui wao wana ajenda ipi katika taifa letu na wilaya yetu nzima hii ya Kinondoni. Kwa nataka tuseme hapa wazi, tutaendelea kusema mambo mazuri Mheshimiwa Rais ambayo unayafanya, tutaendelea kusema yale ambayo unatufanyia sisi wa machinga ili Watanzania waone, lakini mwisho wa siku tutaendelea kupita kwenye kila eneo wa machinga wanaopatikana kuwaambia mambo mazuri unayoyafanya, lakini kuwahamasisha washiriki uchaguzi wa Oktoba safari hii. Lakini sisi wa machinga wote tumeshakubaliana kwamba Oktoba kuna zaidi ni kwenda kuunga mkono Mheshimiwa Rais. Tunahitaji huduma yako na tunakwenda kuikamilisha Oktoba. Tukahakikishe unapita kwa kishindo ili uje utuendelee kutuhudumia sisi wa machinga wa wilaya Kinondoni na taifa zima kwa ujumla.
Naitwa Pelejia Michael Mushi, ni mwenyekiti wa idara ya wanawake wilaya Kinondoni. Nipo mbele yenu kuungana na mwenyekiti wangu Comrade Abdalla Mwakilima kuwakaribisha sana machinga wa wilaya Kinondoni na Tanzania nzima kuungana na mama yetu kipenzi, mlezi wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan katika uzinduzi wa kampeni utaofanyika tarehe 28 maeneo ya Tanganyika Packers. Naomba niwakaribishe machinga pande zote za Dar es Salaam, wilaya zote, kwa ajili ya kwenda kumuunga mkono, kumpongeza mama yetu. Sisi machinga tuliwahi kusema mama ametukopesha na anatudai. Tunataka kuanzia tarehe 28 tukamuonyeshe kwamba tunakwenda kumlipa tunapokwenda kupiga tiki Oktoba 29. Hivyo wananchi na machinga wote wa Dar es Salaam ni waombe sana tarehe 28 tujitokeze kwa wingi. Usafiri wa kwenda na kurudi utakuwepo pande zote za Tanzania. Wote tunakaribishwa. Lakini pia naomba nilaani vikali wale ambao wanazuia mapambano ya kumpongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambao si tukipanga tupongeze wao wanakataa kupongeza wakiwa na maslahi yao binafsi. Naomba niwalaani vikali, lakini niwaambie tunaendelea kukaa kimya kuwataja wanaokataa juhudi anazozifanya Mama Samia, lakini wakiendelea tutaziweka hadharani kwamba wao hawataki tuseme mazuri ya Mama Samia. Naomba nikwambie ndugu mwandishi, Machinga ni taasisi ambayo inakuwa kila siku. Sisi machinga wanaongezeka kila siku kwa sababu ni sehemu pekee ambayo haihitaji vigezo vingi kuwa machinga. Hivyo naomba tumwahidi Mama Samia, machinga ni kundi kubwa, sauti yangu ni sauti ya timu kubwa sana nyuma yangu, ambapo tunakwenda kukuahidi kupiga tiki Oktoba. Mama, tunakuhakikishia ushindi wa 99%. Si tunawaachia moja tu, 99% ushindi kutoka kwa machinga, especially wa wilaya ya Kinondoni.